Sasa nataka kualika 001 Hassan Ali Joho.
Halo. Ruiru mambo? Muko ngangari. Muko ngangari kinoma. Mnataka niseme ukweli? Nataka niwaulize. Kwanza nataka kuambia William Ruto aheshimu thamani ya lugha ya Kiswahili. Neno kitendawili siyo matusi. Kitendawili ni utamaduni wa lugha ya Kiswahili. So ukimwita baba ule mzee wa kitendawili, hiyo ni thamani kubwa sana katika lugha ya Kiswahili. Lakini wacha nikwambie wewe William Ruto, baba hajaua mtu, baba hajaiba shamba, baba hajaiba mahindi, baba hajaiba fertilizer, baba hana ufisadi, baba hajaiba pesa kutoka serikali, sivyo? Lakini wewe William Ruto na mwenzako Rigathi Gachagua, mambo ya uuaji hutuma iko, mambo ya ufisadi wa mashamba iko, mambo ya uwizi wa mahindi iko, mambo ya uwizi ya fertilizer iko, si namna hiyo? Kwa hivyo huwezi mlinganisha Raila Odinga na William Ruto. Mimi nimemsikia ule William Ruto anasema ati angechapa Uhuru makofi. Mmesikia hiyo? Ana bahati sana. Angesema atachapa Raila Odinga makofi, tungefinya hiyo makende yake mbaya sana. Angejaribu, angejua angefinywa kufinywa. La mwisho na la muhimu, mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu kwa jumla na hapa Ruiru hususan. William Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia 2013. Unakuja kwa wananchi na wilbaro wewe, kwenda zako wewe. Akwende, akwende, akwende. La mwisho nauliza hapa watu wa Ruiru, mtapigia Raila Odinga kura? Mtapigia baba kura? Mtapigia baba kura? Na nataka niwaambie, musisikize fitina za wale watu wa fisadi. Kama ni kutoa pesa kwa wananchi, kama ni kutoa pesa kwa vijana, kama ni kutoa pesa kwa kina mama, hata kama anasema muhula wa pili alikuwa amefinywa, muhula wa kwanza mbona hakutoa? Alitoa. Alitoa. Kwa hivyo baba ni mweka ahadi, akisema anakamilisha, sivyo? Akisema anakamilisha, akisema. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya.